Ripoti za Ayoma Media kutokea hapa the Superdome Masaki siku hii ya leo. Young Africans Sports Club wanafanya mkutano mkuu wa mwaka 2025 kutokea hapa. Awali ilibidi ufanyike katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere, lakini ukabadilishwa na hivi sasa utafanyika katika ukumbi huu wa the Superdome Masaki siku hii ya leo. Lakini zoezi hili linaenda sambamba na uuzaji wa tiketi kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi siku ya tarehe 12 pale Benjamin Mkapa. Hivi sasa unavyoshuhudia nyuma yangu ni wananchi wamekwisha jitokeza hapa na wamepanga mstari kuhakikisha wanafuata utaratibu murwa wa kuingia ndani ya ukumbi wa the Superdome Masaki ili kwenda kusubiri na kuanza shughuli rasmi ya mkutano huu mkuu. Ni yapi yalifanyika katika msimu uliopita na ni yapi wanakwenda kuyaadhimia ili kwenda kuyafanya msimu mpya ambao unakwenda kuanza. Langu jina ni Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shintembo. Salia nasi hivi sasa mpaka tukitapantisha matangazo haya kutokea hivi sasa kwa maana hadi baada ya mkutano huu utakwenda kuyafahamu kupitia Ayoma Media. Pia nizungumze kidogo na baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza asubuhi ya leo, kwa maana ya matawi yao yamekizi vigezo vya wao kuhudhuria mkutano mkuu huu siku hii ya leo. Karibu sasa mpaka tamati, tuzungumze nao. Mama, shikamoo.
Marahaba mzamio.
Uko sawa sawa?
Sasa mzima sana.
Mzima? Unajisikiaje kutimiza moja ya haki zako za kikatiba?
Fresh kabisa, fresh kabisa. Daima mbele.
Unaitwa nani?
Naitwa Fahima Mohamed.
Wewe unatokea tawi gani?
Natoka tawi la Mbezi Terminal.
Mbezi Terminal.
Mweka hazina.
Bwana, nyinyi mmefanikiwa kuwawakilisha ambao mnakwenda kutimiza hii haki yenu ya kikatiba. Unawaambia nini ambao mnawakilisha?
Tunawaambia wanunue jiwe la ubingwa, tofali.
Ndio.
Na wale wenzetu ambao hawajatimiza wajitahidi watimize ili mwakani washiriki katika uchaguzi.
Okay.
Ehe, kwa sababu sisi tumeshiriki vizuri tu. Kwa hiyo na wawakilishi wetu waamini kabisa kile tulichokifanya, kile tulichokuwa tunagombana kwa ajili ya kutimiza ithibati, ndio hiki tunaenda kuwawakilisha.
Tumefanikiwa.
Tumefanikiwa.
Hongera sana.
Asante sana.
Lakini hapa hapa pia hii ni moja kati ya haki zao za kikatiba kwa wale ambao matawi yao yamekizi vigezo na kutoa uwakilishi siku hii ya leo. Wao pia watakwenda kushiriki moja kati ya kazi hizi ambazo zinakwenda kufanyika hapa the Superdome Masaki. Mkubwa kwema?
Ah, safi kwema kaka.
Kwema mkubwa. Majina yako?
Naitwa Ramadhani Manafiki Numba.
Wewe tawi gani umetokea?
Mimi Migombani, tawi Yanga Migombani.
Migombani. Ipo Dar es Salaam eh?
Kiwalani. Kiwalani.
Bwana, umefanikiwa kupata uwakilishi ama tawi lako limetoa uwakilishi kwa hii katika mkutano. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana. Miongoni mwa kuwakilisha wanachama wangu 100. Tupo na mhasibu wangu, nipo na mjumbe wangu hapa, tunawakilisha zetu.
Bwana nini, Bibi Pesa. Bibi Pesa kwema?
Kwema, mambo mzima.
Mzima kabisa. Majina yako?
Kwa jina naitwa Ziada ya Jafari, nimetokea tawi la Yanga Migombani, mweka hazina.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa wale wachache wanaowakilisha tawi?
Nimefurahi kwa kweli, nimejisikia raha sana. Yanga inanitoatoa, maana sehemu hii sijaifika toka nimefika hapa Dar.
Okay. Lakini kwako wewe binafsi unategemea itakuwa ni mkutano wa namna gani siku ya leo?
Nahisi kitakuwa kitu kizuri sana, maana huko nikotokea nikasema kwanza nifike nikaone kuna nini, lakini nilipofika hapa kuna matumaini fulani nimeyaona, nasema kuna jambo litakuwepo litanifurahisha
Okay. Yaani hapa nje tu. Nje kumekupa matumaini kabla ya kuingia ndani.
kabla sijaingia ndani.
Mkubwa kwema bwana.
Kwema kwema.
Mara yako ya kwanza ama umeshashiriki mikutano kabla?
Ni mara ya kwanza.
Okay. Unategemea nini cha mno katika mkutano wa leo?
Kwa akili yangu kuna surprise moja.
Okay.
Nafikiri hata wewe utakuja kuwa shahidi. Kuna surprise ambayo inaenda kutokea siku ya leo.
Ndani.
Hakika.
Unafikiri itakuwa ya nini nini?
Unajua, unakumbuka kwamba tuna kauwanja ketu ambacho huwa tunakafuatilia fuatilia. Leo kuna jambo linaweza kwenda kutokea na kuibia siri.
Unaitwa nani lakini?
Naitwa Mwesa Mkara Chaba la Migombani.
Kutokea tawi la Migombani.
Yes.
Sawa sawa. Bwana, kila la kheri.
Asante, asante.
Haya. Bwana mkubwa kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Upo sawa sawa?
Niko vizuri kabisa.
Kwa majina
Niko timamu. Kwa majina naitwa Clever Bora.
kutokea tawi
Tawi la mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga ilipo tupo.
Dar es Salaam eh?
Dar es Salaam hapa hapa.
Dar es Salaam. Siku hii kupata kwanza ni mara yako ya kwanza umeshashiriki mikutano kama hii?
Hapana, ni malango ya tatu.
Ya tatu.
Yes, mimi nipo tokea tunaanza kufanya uchaguzi wa viongozi. Kuwaweka madarakani mpaka mikutano yote, sisi tawi letu limekizi vigezo mpaka mwakani sisi kwenye uchaguzi tawi tayari limeshakizi vigezo. Kwa hiyo tuko vizuri.
Kwenye mikutano yote miwili ambayo umehudhuria, unadhani hii leo utakuwa kuna utofauti wa aina gani?
Sidhani kama kutakuwa na utofauti mkubwa, ila kuna vitu vitaongezeka kwa sababu huwa dunia inaenda mbele, hairudi nyuma. Kwa kuna vitu ambavyo tulikuwa tumeona ni mapungufu ya msimu huu, msimu unaokuja tutahakikisha hayajitokezi tena. Yes, huu mkutano ni mkutano wa kikatiba. Kwa naamini kuna mambo mengi sana ambayo tunaenda kuyaboresha na kuyafanyia kazi vizuri kuelekea msimu unaokuja ili tuhakikishe tutakuwa bora katika kila idara. Yes.
Bwana, kila la heri.
Shukrani sana ndugu yangu.